Nakumbuka last time wakati Harmonize ana promote ya Bukua Milioni, tulimuuliza swali. Leo ilikuwa ni kitu kizuri sana, labda pengine tungemuona hapa Posh sofa, lakini hajaonekana, lakini pia leo tumekuona. Tuambie kwanza, wewe unasimama kama brand ambassador official ama kuna asilimia kama familia ambayo pia pengine unaipata?
Mimi ni managing director. I manage the kwa ni mfanyakazi, I would say. Yeah.
Kwa hiyo sio balozi kama balozi.
Sio balozi kama balozi, yes.
Okay.
Wewe ni manager moja kwa moja.
Yeah, ni manager, yeah, sure.
Okay. Sawa, nice. Bukua Milioni unaichukuliaje so far? Labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kuiona Bukua Milioni.
Yeah. Bukua Milioni ni kitu ambacho we sat down na alikuwa nafikiria kitu ambacho anaweza akafanya ku give back to community. Anapenda kusaidia watu, but how can you help a lot of people? Huwezi ukagawa hela kila siku, itakuwa kazi. So amekuja na hiyo plan ambayo mtu anatumia shilingi 1,000 tu and unaweza kujishindia vitu vingi sana.
Okay.
Hadi kesho tuna draw kubwa ya guta. Yeah, so watu wacheze ni shilingi 1,000 tu and yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza Posh ni manager kuanzia leo baada ya ugomvi kuisha, au tangu mwanzo ulikuwa unafanya majukumu yako japo kulikuwa na misunderstanding kwenu?
I think I've been there from the start. Kuanzia hata haijatoka nje. Kuanzia wazo linaanza. So yes, I've been the manager since then.
So, hata kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kuna ugomvi kati yenu, wewe ulikuwa unasimama kwenye.
Yeah, I was still working. Yeah.
Okay. Posh Queen, tunafahamu una duka la vitoi vya watoto, I mean, kule Sinza Vatican na nini, lakini umekuwa kimya sana kwenye promo na sasa hivi tunakuona busy kwenye Bukua Milioni.
Yeah. Yeah.
Kuna mpango mkubwa pengine?
No, actually ile duka nilifunga sasa hivi, kama unaangalia page yangu sana na promote spa na spa yangu ambayo pia iko Sinza. I think hicho ndio kitu ambacho niko nacho busy sana for now, yeah.
Okay. Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa busy sana kufanyiwa massage na nini, akawa anataka kuweka sawa mwili wake, pengine anaweza kawa ambassador wa spa yako?
Sasa too bad, spa yetu kwa sasa ina deal sana na wanawake.
Okay.
Yeah.
So Harmonize hahusiki kabisa.
But he supports me, post about it na nini na nini. Yeah.
Okay.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao by the way, kuhusiana na mtafaruku wako kati yako na Harmonize.
Yeah.
Tuambie kitu gani kilitokea kabisa, na hii ni mara kwa mara mmekuwa mkigombana, lakini pia vitu vingi kwenye mitandao, kitu gani kilitokea sana sana?
I think ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu ana mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote. Yeah.
Mmesameheana, ameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal. Yeah.
Hatujamuona.
Actually ana shoot now, ndo naenda kumfuata.
Okay, sawa.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukuoa.
Yes, I think inabidi nimharakishe, sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata. Yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho ila hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
Yeah, it's very Yeah.
Ni kweli ni chanzo ni Hamisa?
Akiwa anafanyaje Hamisa?
Alikuwepo around kwa wakati nyinyi mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli?
Tumesikia rumors na nini mara yeah.
Kwamba Hamisa amehusishwa? No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo sijui nani, maneno ilikuwa ni wavuvi kitu kama hicho si?
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwepo wote pale. I think sisi after party ile siku ya Yanga Day tukaenda ni Tipsy. Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes, tuliwakuta. Lakini hahusiki chochote kwani hakuna ugomvi uliotokea pale.
Pale ugomvi ulitokea kweli.
Yeah.
Lakini watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Posh.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanahusisha jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndo Posh na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Kwani sasa hivi ameacha kazi?
I mean, mara ya kwanza si alikuwa afanye naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not true. Amerudi muda mrefu and kwa kwamba atakwaje kuwa tena ugomvi wenyewe kusema seriously been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako? I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile lakini he has been there tayari, yes.
Okay.
Yeah.
Okay.
Tumemaliza basi.
Okay, sawa. Swali la mwisho ningependa kufahamu sasa hivi upo na Harmonize, nyie ni wapenzi na nini?
Yeah.
Waga unahusika katika kumshauri kitu chochote?
Of course wapenzi wote wanashauriana, mbona kama hiyo ni very obvious question.
Haya, tosha, tosha, tosha.
Asante.
Haya, tosha. Tosha. Kwa mengi sana.
Thank you. Hebu.
Bwana huyo ni Posh Queen tayari kabisa ameshazungumza kwa kile kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mwanamuziki Harmonize. Nadhani mtazamaji unafahamu kabisa wawili hawa kulikuwepo na sitofahamu kwamba hawako pamoja kwenye mahusiano. Sasa Posh amezungumza mambo ambayo yanaendelea kati yake na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba namna mambo yanavyozidi kuwa ni mengi katika mahusiano haya. Na pia Posh Queen amezungumza kwamba katika vitu ambavyo ananufaika pale kwa Harmonize ni upendo. Hakuna kitu kingine ambacho ananufaika nacho zaidi ya upendo. Babu amezungumza kwamba anaenjoy kweli kweli mahusiano akiwa na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea kati ya Posh na mwanamuziki Harmonize. Wawili hawa bwana wamependana ghafla, japo hawana muda mrefu sana, ndio kwanza wana muda mfupi kwenye mahusiano, lakini kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba Harmonize muda mwingi akiingia kwenye mahusiano na watoto wakali kama hawa hazai nao, na Kajala alikuwepo pale kwa Harmonize, lakini Kajala aliondoka pale bila mtoto. Sasa wengi wanatamani kumuona Harmonize na Posh Queen angalau matokeo yanapatikana, au sio? Hakunaga mwanaume ambaye anaingia kwenye mahusiano na mtu alafu mwisho wa siku akatoka no count. Wanasema kila game ina matokeo. Kila game ina matokeo. Kwa hiyo Harmonize na Posh Queen wengi wanatamani kuona angalau kitu kinajibu bwana, au sio? Japo Harmonize hajawahi kuweka wazi kwamba anatamani mtoto kwa Posh, lakini Posh Queen amezungumza kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na mwanaume ambaye yeye mwenyewe anaona yes, lakini hajasema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na Harmonize. Ndio kitu ambacho watazamaji wamejiuliza kwamba kwa nini Posh Queen amesema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili japo hajazungumza kwamba
Huyu dada ni mzuri sana jamani.
unasemaje?
Huyu dada ni mzuri sana.
Mzuri sana.
Sana sana yani.
We
Anaendesha gari kubwa jamani, ni mzuri sana. Harmonize amepata mke mzuri sana.
umepata chombo kizuri sana.
Kizuri sana kwa kweli.
Umegundua tofauti gani kati ya Kajala na Posh Queen?
Sijui tofauti, lakini mimi ninachojua wote ni wazuri.
We okay, sawa.
Ndio, ndio.
Basi huyo ni mdau ambaye yuko hapa na yeye ametoa maoni yake kuhusu Posh Queen na Harmonize katika mahusiano yao, au sio? Lakini katika kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba mambo yanazidi kunoga, yani mapenzi yanazidi kunoga kwa Posh Queen pamoja na mrembo pamoja na mwanamuziki Harmonize, au sio? Kuna jamaa moja ambaye amecomment asema kwamba kiukweli Posh, fanya juu chini angalau ubebe uzito. Ehe, au sio? Basi comment hapo chini ziende kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Hehe, mambo ni mazuri mtazamaji, umeenjoy sana kwa Posh anaondoka, wanasema zigo linaondoka, wanasema zigo linaondoka.
Oya, yani mimi huwezi amini. Yani nilikuwa naogopa hapa. Nilikuwa nahisi Harmonize atokee. Yani mimi dem nilikuwa.
Limekaa unafikiri.
Sasa hii.